Koboe. Ngeithia andũ aitũ Koboe. Kana kamomerua. Acha nisikie sauti ya Mau Mau. Goboe. Rigijia. Wacha nione salamu za Rigathi Gachagua. Wacha nione salamu za Mlima. Mũrĩ okuo? Na mwĩyũmĩrĩirie. Ona uchumi wathuka. Ona twahinyĩrĩrio. Na mwĩyũmĩrĩirie. Mimi nimesema leo nitakuja Goboni waone. Nyinyi ni ndugu zetu, marafiki zetu, na mlitushikilia sana tangu jadi. Siku ile Mwai Kibaki alikuwa anatafuta kiti ya rais. Bila kura ya Momero hakuna kitu inaitwa Gema na hakuna Mlima Kenya. Na kwa hivyo tumesema tukuje tusikilize ground na tuwaone. Na mimi nataka kuwauliza maswali kwa sababu iko watu wengine ground walipotea, lakini Nairobi na kwa TV na social media wanaongea maneno mingi. Mko tayari niulize maswali? Swali ya kwanza, tulisurutishwa na mtu kuchagua hii serikali? Si tulichagua hao watu kwa mapenzi? Si waliinua Biblia wakasema Yesu ni Bwana, tukasema hapa ndio Mungu wako. Lakini walipoweka Biblia chini wakageuka. Tuliwatumia fea kwa siku ya uchaguzi wakakula fea. Mimi nauliza swali, hii serikali inaendelea vizuri ama iko shida? Kuna mnyama hatari ameingia ndani ya boma. Hii mnyama inaitwa impeachment. Watu ya Ngovo, mnaiunga mkono ama mmeikataa? Hebu nione wale wanasema kataa, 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 kataa. Hebu nione hiyo mikono. Ni wangapi wanasema Gachagua afutwe kazi aende nyumbani? Hebu nione kwa mikono. Kas Deputy President, hii raia wamesema wako nyuma yako. Hii watu wanakutishia, tunawaeleza hapa mchana. Ngai ndarĩaga ngima, ate Ngai ndekaga atia? Na gũtirĩ thome Ngai atekĩte atia? Atoĩ. There is no single plan that is going to be introduced between our contract from 2022 to 2027. Tuliagree ni Rigathi Gachagua na William Ruto. Na kama kuna vita na divorce inataka kuletwa, we do not want watu ya Rift Valley wakuwe ni wao wanatuletea hii divorce. Hatukuchagulia Rift Valley William Ruto akuwe presidential candidate. Na kwa hivyo hata Rigathi Gachagua yeye ni wetu, na hakuna siku Mlima Kenya tutaibika kusema tuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Wangapi wanakubaliana na mimi? Sasa mimi niwaulize watu wa Ngovo, kama Moi alikuwa mbaya, Kibaki alikuwa mbaya, Uhuru Kenyatta alikuwa mbaya, hata huyu Rigathi mtamuita mlevi mseme ni mbaya? Wangapi wanasema hii mzee ashikilie mlima kabisa? Wangapi wanasema bora mlima isiguzwe? Wangapi wanasema sisi hatuna vita na mtu? Wangapi wanasema Kenya Kwanza promises, kazi ifanywe, hatutaki side show? Si ni sawa sawa? Si mlisikia siku hizi yule mzee ako ndani ya serikali, na mkasikia sasa iko mtu anaitwa Adani. Hii pesa ya Adani tunajua inatembea Mlima Kenya. Adani anataka kubeba airport. Adani anataka hospitali Linda Mama ile inaitwa SHIF. Adani anataka kutuuzia mafuta hata kerosene. Lakini hawataki tuzungumzie maneno ya Adani. Kila siku ni maneno ya impeachment ya Rigathi. Mimi naomba Rais wa Jamhuri ya Kenya, hatukukutumia wabunge wakupatie mashauri ya kutawala nchi. Ile mzee tulikupatia akuwe principal advisor as your assistant and your advisor is none other than Mlima One, Rigathi wa Gachagua. As many as of a similar opinion say aye. As many as of a similar opinion say aye. As many as of a contrary opinion say nay. Si tumemaliza hiyo maneno? Si mtajipanga? Na si hata mkiuziwa propaganda mnajua ukweli na uongo. Na mjumbe mwenye atatumwa asaini impeachment akuje asimame hapa aombe ruhusa kwenu ndio mumpatie ruhusa. Si ni kweli? Asanteni sana.
Asante sana watu wa Ngobo, nitwakena muno niguo nĩ ũndũ twamũkĩra na mahoya manyu na kũrũgama na ithuĩ nĩguo.
Wanaharibu watoto wetu, tunaendelea. Na nyinyi mtasimama na sisi? Nĩ mũkũrũgama na ithuĩ? Wangapi wanasema tutakuwa pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja?